Kila kitu kinakwenda sawa kwa upande wako, na imani yangu ni kwamba uko vizuri na uko salama. Karibu sana popote pale ambako unaungana nami sasa kupitia hapa Dream Online TV katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Iko taarifa ambayo imekuwa taarifa kubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na mchezaji ama aliyekuwa mchezaji wa zamani wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Namzungumzia Asante Kwasi, miongoni mwa wachezaji pia ambaye alifanya sana vizuri kipindi hicho, na mwisho wa siku ni kama Simba aliachana naye. Kulikuwa kuna taarifa ambazo zinaeleza kwamba mara baada ya Simba kuvunja mkataba na Asante Kwasi wa Ghana, Asante Kwasi alienda FIFA kudai fidia. Simba imearifiwa ama iliarifiwa na FIFA kumlipa Kwasi kwa ndani ya wiki mbili. Wakishindwa kufanya hivyo watafungiwa usajili wa kimataifa mpaka hapo watakapomlipa. Lakini wakati Simba pia wanadaiwa kwamba walishinda kesi hiyo, Kwasi akakata rufaa na kuelekea CAF akashinda tena. Sasa taarifa ambazo zimetoka sasa hivi zinaeleza kwamba kutoka Ghana, chama cha wachezaji wa kulipwa kutoka huko nchini Ghana kimesema kwamba muda wa Simba kulipa fidia ya shilingi milioni 9.7 kwa Asante Kwasi wa nchini kwao Ghana ulishapita na Simba imefungiwa kusajili mchezaji wa kimataifa kwa msimu mmoja. Simba wamefungiwa kuweza kusajili mchezaji wa kimataifa kwa msimu mmoja. Hii ni kutokana na kukaidi kulipa fidia ya shilingi milioni 9.7 kwa Asante Kwasi, kitu ambacho pia kimeweza kufanya hivi. Nakumbuka msimu wa 2017 na 18 wakati Simba wanatoa ubingwa, Asante Kwasi alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao alikuwa kwenye kikosi hicho, lakini mwisho wa siku Simba ni kama waliachana naye na kumbe waliweza kuvunja mkataba. Mara baada ya kupata tetesi za Simba kupewa wiki mbili, imefanikiwa pia kuweza kufanya mazungumzo na maofisa wa chama cha wachezaji wa kulipwa, na wameeleza tarehe ya kulipa ilishapita, na wameeleza kuwa Simba na TFF wameshapewa barua ya kutoka FIFA kuhusu kufungiwa kwa Simba kwa mwaka mmoja, kitu ambacho pia Simba hawajatoa taarifa wenyewe kama tayari iko hivyo, lakini mwisho wa siku ndio hivyo kwamba tayari Simba walishakwisha kufungiwa na hivyo waruhusiwi kusajili ndani ya mwaka mmoja katika mchezaji wa kimataifa, yani kutoka nje ya Tanzania. Na hicho ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani kwa kiasi kikubwa pia wanasubiria kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kuzungumzwa. Lakini taarifa mbaya kwa mashabiki wa Simba kabisa ni kwamba shirikisho la soka duniani yaani FIFA limeifungia klabu hiyo ya Simba kusajili kwa kipindi kimoja kijacho cha usajili. Nyundo hiyo ya FIFA imekuja kufuatia shirikisho hilo kuikuta na hatia Simba kutokana na kushinda kumalizana na beki wao wa zamani Mghana Asante Kwasi. Taarifa kutoka nchini Ghana zinasema adhabu hiyo kwa Simba itaanza kufanya kazi katika dirisha lijalo la usajili. Kwa hiyo iko confirmed kwamba Simba ni rasmi wamefungiwa kuweza kufanya usajili wa mchezaji wa kimataifa kwenye dirisha kubwa lijalo mpaka pale ambako watamaliza mwaka huo wa usajili na mwisho wa siku wataweza kuendelea. Sasa hili ni pigo kama walikuwa na mipango kuweza kuongeza wachezaji tofauti tofauti wa kimataifa, hasa katika eneo ambalo nimesikia wakilizungumza kwa siku za hivi karibuni la ushambuliaji, na mwisho wa siku pia ni kwamba wamepigwa nyundo hiyo ni mara baada ya kukaidi. Sijua ni nini ambacho kilitokea, labda Simba wanaweza wakajitokeza mara baada ya taarifa hii kueleza wazi kwamba ni kitu gani kilijitokeza hadi wakashindwa kuweza kulipa milioni 9.7, ikiwa ni kasoro kidogo tu kuweza kutimia milioni 10, na hivyo hii ikasababisha kuweza kupigwa nyundo hiyo ya kufungiwa kusajili mchezaji wa kimataifa mpaka pale ambako mwaka huu utakamilika, ama msimu mmoja, kwa maana ya mwaka mmoja utakapokamilika kuanzia kwenye adhabu hiyo itakapoanza kuchukua nafasi kwa maana ya wachezaji wa kimataifa na wengine mbalimbali. Uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe sijajua watakuwa na jambo gani la kuweza kulizungumzia na mwisho wa siku pia kuweza kuweka bayana kwa mashabiki, lakini pia wanachama wa klabu hiyo ambao kwa kiasi kikubwa pia wapo tayari kuweza kufahamu ni kitu gani, nini na kwa nini pia hili limeweza kuchukua nafasi katika uongozi wa klabu hiyo ambao kwa kiasi kikubwa pia naamini ni miongoni mwa uongozi ambao zimeonekana kuwa makini sana, lakini kwenye hili tutatamani kuweza kupata majawabu kutoka ndani ya uongozi, hasa kupitia kwa CEO, lakini pia yoyote ambaye anahusika kwa ndani zaidi kuweza kutuambia ni kitu gani kimeweza kujitokeza mpaka kushinda kuweza kulipa kiasi hicho cha fedha na mwisho siku kuweza kukutwa na hii nyundo ambayo mwisho siku imeweza kuwakuta Mnyama ama mwekundu wa Msimbazi Simba, ambaye ni mwakilishi pekee wa klabu bingwa barani Afrika kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania. Yuko kule Namungo kwenye kombe la shirikisho, bado ya demadema hajapata matokeo mazuri, na hivyo Simba baada ya kutinga hatua robo finali pia kila hatua anatazamwa moja kwa moja. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Ni wapi Simba alipokwama? Ni kitu gani ambacho wewe unafikiri kinaweza kuwa maoni kwa